Mtu wa Mungu, nimekuja. Hii ni part 2. Nimeona nije niseme part 2. Wakati unamwomba Mungu ufanyaje? Wakati unamwomba Mungu kwamba msongo wa mawazo uondoke, nimesema kwamba inatakiwa uombe Mungu moja, inatakiwa utubu. Mbili, inatakiwa sasa ufanye hayo maombi ili Mungu aingilie kati. Sasa Mungu anaingilia kati kwa namna gani? Nataka nikuongezee kwamba moja, lazima ujue madhaifu yako. Vitu vya kufanya wewe fanya, usimwachie Mungu afanye. Kwa mfano una deni, usimwachie Mungu akulipie deni kimiujiza. Kauze chochote, kafanye kazi yoyote, kibarua chochote, mradi upate unachokihitaji, kama ni fedha, kama ni nini, mambo yaenda vizuri. Namba tatu, hebu kubali kufanya vitu vilivyodharaulika. Shuka chini, usiishi kwa cheo cha jana, shuka chini kabisa. Kama ulikuwa na maisha ya ngazi fulani ya juu juu kabisa, juu kabisa, ulikuwa unaishi maisha fulani, hebu yapunguze maisha, yapunguze gharama za maisha. Punguza kidogo gharama za maisha, punguza tu gharama za maisha, punguza gharama za maisha. Sio lazima ufanye kila kitu kama ulikuwa unafanya mwanzo. Mambo yakibadilika na wewe badilika. Waswahili wanasema cheza kulingana na mdundo wa ngoma. Kwa hiyo hebu kubali kushuka chini. Lingine la nne, usiogope kudharaulika wakati uko kwenye utekelezaji wa majukumu yako, na usitake kila mtu akuelewe. Yaani kabisa usiogope kudharaulika na kusemwa vibaya. Wakati unasemwa, wakati mwingine unakuta kweli makosa ni ya kwangu kweli. Unafanyaje sasa? Kubali wakati mwingine hata kusemwa tu, lakini lengo sio usemwe kama ni raha. Ni pagumu sana kusemwa wakati uko kwenye shida. Sawa na mtu anajua kabisa una madeni yamekuzidi mpaka umeuza vitu vingi, afa anakuambia naomba unikopeshe milioni 2 wakati unahitaji 5,000 tu ili uishi. Kingine, shuka chini, kajifunze kwa watu ambao wanaishi maisha hali ya chini kabisa, kajifunze wanaishije kwa raha, wanaishije kwa raha, kajifunze kwa watu wengine. Lingine, jifunze kutenda wema kwa watu, sio kwa sababu nataka uje upate asante baadaye. Jifunze kutenda wema kwa watu wakati uko vizuri, wakati uko na mambo yameenda sawa sawa, kila kitu kimepangika. Jitahidi kutenda watu wema kwa watu mbalimbali. Shirikiana na watu katika mema mbalimbali. Wewe jitahidi tu. Mimi nikisema mema sisemi vyama vya kufa na kuzikana. Kumbuka, nikisema mema unamtendea mtu ambaye sio lazima aje kushukuru akulipe kesho. Kwa hiyo jitahidi kushuka na kujifunza kwa watu, kutendea mema watu. Lingine, shuka kajifunze kwa watu ambao haukustahili kuwa nao wala sio marafiki zako. Hebu tengeneza, anza kuangalia mambo mazuri wanayoyafanya yale, anza kuwapongeza yale mambo mazuri. Ukikuta watu wanafanya kazi sio kufyatua tofali, sio nani, jaribu kufanya, waambie wakufundishe namna ya kufanya ile kazi, jaribu kufanya. Unakuta mtu anarushia tope mwingine kwenye kujenga, nenda pale kusembua uwanja, fanya, sio kufanya, kafanya fanya, alafu mwambie akupe elimu na maarifa. Unafanyaje sasa hivi, unafanyaje? Unajua mtu mwingine piga kama story, lakini huku unamsaidia. Mimi kuna siku kuna mtu alinisaidia, japokuwa baadaye alinidhulumu simu. Alinidhulumu simu kama ya 50,000 hivi, saketi ya simu pamoja na fedha, yani saketi nzima, yani simu nzima. Lakini kuna sehemu alinitoa, nilikuwa napata shida sana kutafuta tofali, ila yeye alinisaidia kunipa hesabu ya kupata tofali kwa gharama ndogo kuliko ile iliyopo. Ukinunua tofali mbichi iliyochomwa shilingi 100, bei ikiwa chini shilingi 80, hata ikiwa chini 70, 75, mpaka usafirishe inafika 120. Sasa yule jamaa kanipa hesabu, nikajifunza, nikaamua kujifunza kutoka kwa watu. Kuna kipindi nilishuka chini, niamua kushuka kutoka kwa watu, kujifunza kwa watu. Yule jamaa kaniambia, njia rahisi ukitaka utoboe maisha kwa gharama ndogo, nenda kanunue tofali mbichi. Wakati wanafyatua watu wanakuwa wamebanwa kidogo, tofali mbichi. Hizo tofali mbichi utanunua mara nyingi ni shilingi 20, 25, 30, haizidi 40. Hizo tofali utazisafirisha, utazipanga, utanunua kuni, utachoma. Nakwambia gharama itakuwa ndogo sana kuliko unavyodhani wewe. Nikasema hamna, ni gharama sana. Akasema hamna, wewe jaribu, hebu tuende. Nikamwambia bwana, mimi sijui hao watu, naomba unifundishe na unitambulishe kwao. Ibidi tuondoke mguu kwa mguu. Kutaka kujifunza wakati mwingine nikavuruga ratiba yangu, nikamfuata. Kaenda kwa mtu, kumbe kweli ashanunua.
Kama tofali 6,000 7,000 shachoma mara mbili. Wakati hata zikigoma nachoma tena, lakini gharama haijawahi vuka, haijawahi kuwa kubwa, hata 80 haifiki au hata 70 haifiki. Tofali kununua, kusafirisha, kupanga, kuni, uchomaji na kila kitu hazifiki. Ah, yule mtu nilimfuata bwana, kumbe kweli kuna watu wanauza tofali zile mbichi, anafyatua tu, anataka za maji, watu wa kuni nini. Ah, jamaa kanitambulisha mahali, nikawa ni 20,000 mahali pale, nikamwambia 20,000 hii hapa utanguliza. Akasema wewe leta 20,000 tu ujaribishe. 20,000 tofali 1,000. Nikafika mahoteli, jamaa kakubali tofali moja mbichi shilingi 20. Nikanunua tofali 1,000 kwa 20,000. Baadaye yule jamaa nikamwambia hebu nitambulishie hapa. Akanitambulisha akasema jamaa hata akija huyu ni mimi. Kwa hiyo mimi nikawa naenda tu 20,000 hapa, 10,000 hapa, elfu ngapi. Unajua ninunua tofali 4,000 mia 4,000 tofali. Kwa sababu nilikuwa na uchumi wa kutetereka kweli. Nilikuwa nanunua 5,000, 10,000, 5,000, 10,000. Nikanunua hizo tofali, nikasafirisha, nikanunua kuni, nikapanga, nikachoma. Nikwambie gharama ilikuwa shilingi 61 kila tofali. Shilingi 61 kila tofali. Nini nasema lakini jifunze kwa watu walioko chini. Lingine, usipende kuishi kiuheshimiwa. Usipende kuishi kwa cheo, ishi kwa utu. Utu ni kufanya jambo lolote mradi ni jema. Mradi lolote ni jema. Utapunguza msongo wa mawazo. Ishi kawaida tu, hata kama mboga inasema, ah, hii mboga mimi silagi. Ujue ukisema wewe ulagi unalingalinga, ujue wewe hujabanwa wewe. Tumia chochote kilichopo mradi ni chema. Ishi maisha comfortable. Sio lazima ukasuke mawigi yako ya ajabu hayo ya 50,000. Kaishi maisha safi yaliyonyoka, yani ya kawaida kabisa. Nywele hizo kipilipili za kawaida hizo, kuna shida gani? Kwa mfano wanawake wasababisha wanaume wanapata msongo wa mawazo mpaka wanakufa mapema kwa mawazo magumu. Acha kuweka wigi, tumia nywele zako original, acha mikucha feki. Acha lazima uwe na kitenge kipya kila siku, lazima ule vitu vya gharama. Hamna. Watoto wavae tu vizuri. Mahitaji ya muhimu ya binadamu ni matatu tu, ni kula hapa, ni kuvaa sio uchi, alafu ni kulala. Hebu ishi maisha ya kawaida kabisa, simple. Mbinu nyingine rafiki yangu, naomba kama kuna vitu vya gharama ya maisha ya kila siku vile usivinunue. Nyanya, kuanzia nyanya panda nyumbani, Chinese, figiri, mchicha, pilipili hoho, kitunguu. Mimi naisema yote yamewezekana kwenye maisha yangu, yamewezekana. Naweza nisiwe ni shida na mboga kabisa, ipo mboga maboga, Chinese, figiri, kitunguu, nyanya tu ndio hizo karibu zinakomaa, lakini unaweza ukaishi vizuri sana. Hebu punguza kuishi kwa gharama, eti unanunua fungu la Chinese majani 4 au 5 kwa shilingi 300. Hapana, hapana, hapana. Hata kama ni 500 shilingi 200. Ukipanda wewe ukitoa shilingi 2000 3000 ukachukua Chinese ya kupima. Mbona unapanda nyingi sana mtu wa Mungu? Jaribu kutenda mema mengi, jifunze kwa watu ambao wanaishi kwa namna ambayo yani kana kwamba kama maisha yamewashinda. Hebu kajifunze wema mle ndani. Na mimi nimejifunza kutoka kwa watu mbalimbali. Alafu kingine, tafuta ushauri kwa watu unaodhani wamefanya vizuri lakini sio wenye kujikweza. Okay, niseme kwamba mtu wa Mungu, nimeona nilete hizo mbinu. Jifunze tu, nenda chini kabisa. Kuna watu mi kuna nilikuwa sijui kupandikiza mpunga. Wanafunzi walinifundisha mimi kupandikiza mpunga. Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kupalilia mahindi huku niliko ni tofauti sana, tofauti. Sasa mimi napalilia mahindi yako marefu, marefu hivi yani. Marefu karibu futi moja, unaona? Lakini huku tofauti, mahindi yakisha ota baada ya wiki moja unapanda. Karibu. Kwa hiyo hebu turahisishe tu maisha, fanya hivyo. Kubali tu, mambo ni rahisi kabisa. Usicomplicate maisha, rahisisha maisha, jifunze kwa mtu yoyote, maisha yanaenda. Asante sana, Mungu akubariki. Acha stress, utaishi kwa raha.